Siku chache zilizopita nilikuwekea story hapa kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa GIGY Money na mpenzi wake Huncho. Waligombana na Gigi pamoja na mama yake wakaweza kumuondoa jamaa nyumbani, lakini baadaye Gigi akaja kuenda live kwenye akaunti yake ya Instagram akielezea situation nzima ilivyotokea, na akasema kwamba yeye na mama yake hawajamfukuza huyu jamaa ambaye ni Mnigeria Huncho, lakini jamaa inaonekana alimkosea heshima mama yake GIGY Money. That's why Gigi akakasirika na kukawa mzozo kwenye sehemu ambayo wanaishi kati ya huyu jamaa ambaye anaitwa Huncho, mpenzi wa GIGY Money, na mama yake Gigi pamoja na GIGY Money mwenyewe, mzozo ambao ulipelekea jamaa kuweza kuondoka nyumbani. Na baada ya muda ikaanza kusambaa video mtandaoni ikionyesha jamaa akijibishana na mama yake GIGY Money na Gigi naye akiwa kwa nyuma, alafu akidai kwamba wamenifukuza na kuniondoa nyumbani. Sasa GIGY Money inaonekana anapitia magumu sana tangia haya yote yatokee. Na kama ulisikiliza ile video vizuri, Gigi anasema kwamba inawezekana kweli bado anampenda huyu jamaa, lakini kwa kitendo ambacho Gigi anadai alikifanya cha kumkosea ama kumvunjia heshima kwa kumtolea maneno machafu mama yake, hicho kinamfanya Gigi ashindwe kabisa kumsamehe. Na aliongeza vile vile kwamba hata sababu kubwa ambayo ilifanya yeye na baba mzazi wa mtoto wake ambaye anaitwa Mojay waachane ni kutokana na haya mambo ya mama yake kuvunjiwa heshima. So Gigi inaonekana kwamba anapitia wakati mgumu tangu agombane na mpenzi wake Huncho. Alichokifanya, amefuta posti zote kwenye akaunti yake ya Instagram na ameacha posti 4 pekee ambazo hizi ni za matangazo tu. I mean posti 6 ambazo nyingi ni za matangazo ya Soft Plus. Hii ni kampuni ambayo yeye anafanya nayo kazi kama balozi. Sasa kinacho trend sasa hivi mtandaoni ni posti yake ambayo tayari amekwisha ifuta kwenye akaunti yake ya Instagram, na alichokifanya aliposti tu picha ambayo inaonyesha kama giza tu hivi, alafu akaandika "Have ever wished to die for no reason", akimaanisha kwamba ulishawahi kutamani kufa bila sababu. Akaweka na emoji ya kama heartbroken ama moyo uliovunjika. Can't sleep, can't eat, in short I can't believe. Kwa maana kwamba siwezi kulala, siwezi kula, kiufupi bado siwezi kuamini, yani haamini kutokana na hii situation ambayo yuko nayo sasa hivi. I hate myself, I am too much, I'm weak. Yani inauma ila inabidi uwe mkubwa kuelewa. So anasema kwamba amefika kwenye point ya kujichukia yeye mwenyewe na anaona kama amekuwa dhaifu, na hapa chini anasema inabidi uwe mtu mzima kidogo kuelewa hiki ambacho anakipitia sasa hivi. Na hii ni posti ambayo kwa kweli imekuwa na reaction kubwa sana ukizingatia uzito wa hiki ambacho amekiandika, kutamani kujiua. Unaona kabisa ni jambo ambalo gumu sana kuweza kuliadmit ama kuliongea mtandaoni. By the way, hii ni posti ambayo tayari amekwisha ifuta kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini in short anajaribu kuonesha kwamba yupo katika wakati mgumu sana tangu amegombana na mpenzi wake Huncho, na ni kitu ambacho kwa kweli kwake yeye hawezi kukibeba. Amekuwa dhaifu na mapenzi yanamtesa sana kiasi cha kwamba amefika kwenye point ya kutamani kujiua. Anyway, unafikiri unaweza kumshauri nini GIGY Money? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.